Ukisema huyu ni mzuri, unasema mbona yeye ni mzuri. Ukisema huyu ako na deni yako, unasema ni ako na deni yako na unaonyesha venye ako na deni yako. But we cannot come here bluffing. Everybody saying, I can say whatever I want to say. Mtu kama Big Daddy mwenye hajawahi kuenda Kenya, ajui even expenses you have to incur. You have to incur when you go to Kenya. He knows nothing about going to Kenya. He has never been to Kenya. The last time he was in Kenya probably it was 1946. He knows nothing about taking care of a woman. Eh? So, mimi mkitaka either tuulizane na huyo anapenda, nimemwona amepanda huko juu, we ask yako wewe ni yako wewe mwenye unaongea hapo ni yako.
Mimi ndio kulipo ukitoa zenye zinabaki change unaweka kwa mfuko.
Wewe ni yako wewe Nyox. Ni yako.
Unaingilia su.
Unapungua mdomo hapo kubwa hivyo kama samaki. Wewe ramba ana mkundu utoke hapo. Nonsense.
Wewe mwanaume mzima unaongea maneno za takataka. Jiheshimu.
Acha na wewe, acha na wewe.
Respect yourself, respect even your age.
Jennifer, uko hapo unaingilia stori za wenyewe.
Ai.
Wewe, do you respect your age? You are 32 years old. Do you respect yourself?
Wewe mwenyewe unaingilia stori za wenyewe, mbona unaongea wewe?
Sema hauna adabu.
Si wache anaongea kwa akaunti yake juu.
Yes.
Si nimekushusha na akaunti yako ya
You think you can
Do you respect your 32
kierere.
pull me down?
years of age?
Wewe si nimeshusha akaunti yako ya kierere.
Wewe ni mkubwa wangu.
Si nimeishusha.
You should respect your age before you respect my age. You are older than me.
We Nyox, nyamaza wewe Nyox.
Mzee uko na accent zito kama makaa.
Wewe nyote uko na kierere sana ndio maana umezeeka, hakuna mtu amekuona.
You are older than me. Do you respect your each other question one by one? Tukijibishana. Otherwise, if anybody
Basi usimtusi, usimtusi, usimtusi.
mimi situsiange mtu, sina shida na mtu, sina shida.
Sasa kama nimekunywa zangu toti zangu tatu, usitusi ana.
Sina shida na mtu yeyote. I don't have time to tusi mtu.
Yeah, thank you.
Hakuna haja nitusi mtu for what?
Yeah.
If somebody feels like I'm saying whatever I'm saying is a lie, then they should face me. Yeah? With the fact.
Aya, so nani Jennifer,
Sawa, sawa, sawa.
So let me say this.
weka
Wacha auka, auka, hata mimi ni mute.
I'm going to propose something. I'm going to propose something. Can Auka take over this? Can Auka take this and frustrate this?
Jennifer waeke juu na his woman.
Eh?
Mweke juu.
Auka aulizie maswali tujibu basi. Tuonekane nani ndiye amesema ukweli na muongo.
Wacha mimi ni mute auka, mimi nimekunywa pombe. Sitaki maneno.
Ndio, ndio nasa
Hebu pea Auka the authority to ask us questions. Eh?
yeah, expand captain pia.
Hata si lazima mimi ni expand, I can still answer questions.
Captain, hakuna kutusiana bro.
Mimi siwezi tu.
Au wacheni kuongea nao mtu kwa lugha inafaa. Mimi nilikuwa the first person to negotiate kwa hii relationship.
Wewe Big Daddy nyamazisha mkundu bana. Nyamazisha mkundu wewe.
Usiniambishe ninyamaze gasi hii takataka na hata huwezi jilipia ticket ya $100, bloody fuck ni wewe.
Nyamazisha mkundu wewe mwenda wazimu wewe.
Wewe mjinga unafaa kupigwa.
Mbwa mwitu wewe.
Wewe sasa Captain Samir nikakutana nayo niweza kupiga ngumi moja kwa uso wewe bloody fool.
Nonsense. Unaweza kutana na mimi wapi wewe na umewekwa kwa nyumba wewe?
Wewe ndio mkisi mjinga sijawahi ona. You deserve no respect in society.
Hata uko na transport unaweza nikuta mimi.
You are a very useless man.
Nonsense.
Unalipiwa ndege, nimepanda kwa hiyo live nika negotiate, nikaongea na wewe, nikaongea na Beto ka make peace.
Unaweza tokea wapi kuja kunikuta na unapangusa matako Seattle?
2 minutes after nimerudi huko Anabeleka ameniblock, aliniblock sababu yako.
Utoke Seattle uache kupangusa matako kuja kunikutana na mimi. Ng'ombe wewe pangusa matako hapo Seattle bwana, wachana na mimi.
I negotiated on your behalf and you are here being a useless man as usual.
Nonsense. Useless man na wewe unapangusa matako na mimi sipangusi matako.
You don't need to be. Napanguza mtako yes, saizi mimi nikiagipo niko na kitu.
Nonsense. And don't talk about kukutana na mimi.
Naweza kulipia hadi hiyo ndege kuja hapa US, bloody fool.
Huwezi kukutana na mimi nikipangusa matako.
Unalipiwa unatumia mpaka $50. Who the fuck are you?
Nonsense.
Useless man. Unalipiwa $50 unaomba $50 kutoka kwa mwanamke wako.
Nonsense. You are the most stupid. You are so stupid as you stupid as can get.
You need to shut your mouth tukupange ghasia wewe takataka ya municipal.
Funga mdomo wa wanaume waongee.
Mwanaume bila akili na accent yako ni mzito kama kuliko gunia ya makaa.
Funga mdomo wa wanaume waongee wewe. Funga mdomo wa wanaume waongee wewe mwanamke.
Na umekaa US 57 years.
Funga mdomo wewe wanaume waongee wewe.
Ati kila saa sijui unashinda hapo ukihangaisha wanawake.
Pangusa matako na hiyo kisungu yako.
Hao wanawake, these women deserve better.
Na hiyo kisungu yako mingi unapangusa matako.
Na wakikutana na watu wazuri wanawasaidia unakasirika.
Pangusa matako wewe.
When someone is feeding a man, you need to shut the fuck up.
Pangusa au ka take over my friend.
Guok madhako.
Wacha huyu apanguze matako. Hata sasa amechelewa kuenda kupangusa matako.
Very useless man. Na accent yako inatoshana na kilo 10 ya unga.
Enda upanguze matako ng'ombe hii.
Huwezi hata jilipia ndege.
Nonsense. Eh, nonsense.
Bloody fucking.
Matako ya umbwa wewe, uchielewe una mbele wala nyuma.
Tusibembeleze huyu mtu hapa leo. Hatukubembele. Wewe ndio nani yako? Mimi nishalipwa ticket na mtu.
Nonsense. Mimi hata ufurahisha, watu umfurahishe hawezi kuonyesha kinembe.
Ushasikia nimelipwa ticket nimekwama mahali.
Wacha nikwambie hivyo.
Tumeona receipts huko bana, umetumia ka pesa ya nini?
You can make as happy as you can make.
Pesa ya wifi. Nani anatumia pesa ya wifi kutoka Kenya?
She will never show you kinembe.
Huko US anatumia pesa ya wifi kutoka Kenya na kuja kuongea.
Eh, afadhali uniambie mimi nikutumia at least mimi niko na recordings. Wewe huwezi ona hiyo kinembe, nonsense.
You don't even have the balls mazee. Go fuck yourself motherfucker. Kisina kisenti yako inatoshana na ndovu.
Auka, can you take over? Auka take over.
Guok madhako.
At least sitaki kubishana na mchinga kama huyu mwenye anataka over.
Uko na akili wewe unaita watu wajinga. Sikia vile hata unajiaddress.
Auka take over.
Guok.
Auka take over, take over, take over. Ama one man army.
Yaani brother kwa hii live until itoke. You deserve no place in society.
Nani ana take over? Au kama one man army.
Very useless man.
Who is taking over?
Aya, one more.
Auka, moderate bless.
Auka, auka, tuendelee na maswali jana. Big Daddy amekunywa bangi.
Auka take over.
You guys are funny. Ah, Captain Samir,
Auka take over. Yes, my brother.
the question is chenye nikuuliza hapa bro, hii story imekuwa for very back and forth, back and forth, back and forth, back and forth. See, I thought is can you guys just mkiachana mseparate, uende zako in peace, ufanye shughuli zako, anaende zake afanye shughuli zake. Like, what is all this for? Like, where are we? What is the end goal?
Is that my question?
Yes, your question. What is the end goal?
I never wanted this, Auka. For the first time, I never wanted this because I knew that woman was pregnant for me and I never wanted this. And I showed this, tukiongea area na Koro, I showed messages of me having a conversation with Hannah. I showed the kind of messages we had. We were actually even in a good mood. We were choking. We said, you know what? If this is going to be in public domain, we can talk about it. You can go say, hauna mimba, niseme uko na mimba. But if you feel like nimekufinya, you need to come and tell me like umenifinya sana. Let's stop it here. Like umepitisha. We were okay. Like we decided on this. Mimi nikamwambia, you know what? Akaniulizia niache. So hivyo utanisupport, umesema huwezi nisupport mimi na mtoto. Nikasema as long as you are tap tapping and you are entertaining your male friends, mimi I will take what is my responsibility. I will pay for cravings and baby checkup. But I'm not going to be part of paying your bills and whatever. Akasema okay. Akaweka hizo nini, hizo celebration marks. We prayed about it. Akasema sasa tuende nalo kimbi kimbi. Akaniuliza uko na NHIF? Nikamwambia, nikamuuliza uko na NHIF? Akaniambia yeye hata amejipanga, she's already ahead. Nikamwambia okay, tuende nalo. You know what? We have ego, you have I have ego, everybody has ego to profit. That's one in a conversation. We agreed like, you know what? Let's go have fun. Everybody, we wished each other well. Like go do your thing, I go do my thing. Mimi sijai kuwa na shida na mtu. So ikafika tu mahali we had agreed, you know what, she will be updating me on the pregnancy and everything. I gave her money. Nilimpea ilikuwa around June hapo hivyo mwisho. She was going for a checkup on July 9th. Alikuwa anafaa kuni update aniambie gender ya mtoto. She never updated me. So I took offense on that. I said, you know what? If she never updated me, I said, you know what? I'm not going to continue giving you money if I'm not going to know how even how the baby is doing. And you are out there saying, you are not pregnant, you are not pregnant. Why should I continue giving you money? I said, I'm not going to be the good man who suffers. I said, you know what? I'm stopping this. Nikanyamazia. After that, amenitengenezea ma videos, mara nikamwambia there's things that alikuwa nazo kwa nyumba yake. Nikamwambia atume mahali nilikuwa nataka atume, akakataa, akasema anatuma Kisii, akanitengenezea video akasema na nguo zake sijui nitatuma wapi. They were laughing, making fun of me. Sikukuja hapa kupigana. I never came here. Usually I will come here and cause a scene. But because I knew the situation, I kept quiet. I said, you know what? Whatever has happened has happened. We can't be fighting every single day. Even if I fight with her, she's still going to be the mother of my kid. Even if I call her names, she's going to be the mother of my kid. Even if I come here and say she's a witch, she's a whatever, she's going to be the mother of my kid. It's not going to change that. So I said, you know what? Nitanyamazia hizi vitu. Me, I said maybe. Hata sometimes ilikuwa na, I used to panic. Akiongea vibaya, nasikia vibaya, nataka kumjibu na I make a video. Then kitu inaniingilia tu nasema, oh, pull that the video. Na within 2 minutes nime pull down the video, nimefunga, nimeachana nayo. Naachananga nayo. I move on. I just wanted to have peace. And I texted her. And I told her, all I want is for us to coexist. Let us be normal and fair to each other. Let us be normal and be fair to each other for the sake of the baby. We don't have to be good friends. We don't have to be BFFs. We just have to do this for the baby, for the sake of the baby. That's what I wanted. I didn't want her to be my best friend. I knew already there was no working. I already knew I was moving on. She was moving on. I just wanted to have peace for the sake of the baby. And that's all I've ever wanted. So mimi,
Okay, let me cut just 1 minute. Cheryl anasema anataka kushuka. So Cheryl, your 1 minute begins now.
Hi Auka, hi everybody. So mi niko na tu one thing to say. I hope I have like a minute without anyone interrupting me. At this point, I don't blame Samir. Honestly, nilikuwa na mtusi and all that, but at this point, I don't blame him. I blame everyone who sees the type of man that he is and they keep running to him. He has already shown you this is the man I am. This is how I behave. So why do girls keep running to him? I keep wondering, why do you keep running to him? Ukishaona huyu ni shetani, mbona unamkimbilia jamani? Why do you keep running to him? So if you're a girl out there, umeona kenye amefanyia Hannah, umeona kenye amefanyia Nancy, umeona kenye amefanyia wengine, and you keep running,
Si tunataka iPhone 16 Pro Max.
Cheryl, njaa na pesa, njaa ya $100. Thank you.
Tunataka iPhone 15 Pro, 16 Pro Max.
How many men have money on this app?
Nani hataki pesa?
How many men have money on this app? Why do you keep running to a man?
We want Samira tubuy iPhone 16.
Ni umeambiwa huu ni shetani na unakimbia tu bado. Samir, tesa wote. Tesa wote. Samir, you've already shown them you're a demon, and if they keep running to you.
Kue. Mimi siwoni mtu tena. Ai.
Mimi mwanza captain nataka iPhone 16 Pro Max. Simu yangu ilipotea nikitoka ushago, Samsung S23 Ultra. Mimi nataka iPhone 16 Pro Max, nitakupea kuma.
Okay. Samir.
Anna, Sherry is not your friend. Next.
Captain.
Why did you say Sherry is not Anna's friend? Do you think Sherry didn't what is it called in English? Akumkanya mambo za Captain Samir until mpaka wakakosana na Benta.
Jennifer, please, ongea Kiswahili. Hizi kizungu uta nini utauma ulimi, please. Just speak in Swahili.
Unajua saa zingine maisha ni ngumu. Sawa, let me mute.
Captain. Samir.
Hapana ita huyu jamaa Captain Auka. Mwite na jina yake ya ushago bana.
Ah, mi sijui jina yake ushago. Samir. Ana.
Ana kitu ya kwanza, Ana ako na mimba.
Kwani kila mtu amepotea?
Ana ako na mimba nani? Auka.
Ana.
Hey.
Hey, mambo.
Wa.
Ni nini mnaulizana na captain kama mlishaachana? What's really going on?
Sie ndo alianza chai.
Bado captain haja accept.
Sie ndo alianza chai. Mimi kuna mahali mwesikia sie ndo alianza, mimi nikarespond. People should move on.
But let's agree, Auka, we need to agree. Sorry, I'm interrupting. We need to agree. Cheryl ako right. Why? I've been part of kuambia Hana story mpaka Big, and there's a voice recording to that. There's a recording to that. Mpaka Big asema, ai,
Listen to me, Berry Black.
kwani umerogwa?
Berry Black. Black. The reason I'm getting pissed off at this whole thing, guys, wacheni kuchisha Berry Black. Siongee na moderator nani, Jennifer. Now you need
Sasa mbona mnashikiza Berry Black?
Take control of your life, Jennifer.
Wakati Berry Black akipanda hapa, kwani kuna mtu akona shida Berry Black?
Take control of your life.
Nyinyi na nyinyi msinibo.
Mimi mnisikize, nisikizeni. The reason why I'm getting involved here, I was the first person to create peace between these two people. Kama mnakumbuka. Nilipiga simu left, nikapiga simu right, nikaongea kama Samir ako live.
Hebu mtu afeel comfortable kwa hii live.
Samir alikuwa amefungua live anacharazana. Nikapigia Samir nikamwambia Samir, me and Samir used to talk a lot by the way back in the days. Hata huyu anabenta. Nikawapigia both with different phones. Nikamwambia it's time to end this hizi vita.
Thank you for the time on this platform. This platform looks like it's very biased.
Unasikiza?
I'm not going to be part of this platform because sababu there's nobody protecting me.
Samir, you need to stand sometimes and listen na usikize ukweli.
It looks like this platform I was here to be.
We, ngoja, ngoja, ngoja.
Samir, you need to stay and listen to the truth.
Kile kitu ungefanya
Hakuna mtu anashout.
Nataka Samir uongee na Auka.
Hakuna tunataka kuanza kuongea ukweli.
Tulia Samir, tulia Samir.
Just listen.
Biggie,
No, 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 this is not okay.
Tulia.
You have allowed,
Tulia.
Biggie, relax.
you have allowed somebody to come on this platform.
Nobody is this Samir, hakuna mtu anakutukana saizi.
Ameniita.
Tuna have
Achana, achana.
Biggie, relax.
conversations.
Tena amekuja hapa amenitusi.
Munaongea.
Nobody said nothing.
Munaongea Big Daddy usitusi Samir,
We are having grown people conversation. Hakuna mtu amecontrol.
Ah, we host na
usimtusi.
Sijakuita ama whatever.
nitawa drop. Mwache Captain Samir
Ah, wewe na wewe unashinda ukiniambia mimi
One man army, one man army.
waongee na Hana.
I know. As much as one man army doesn't like me, he can agree with me on this one.
No.
That it's not okay for you guys to give somebody a platform and itusi.
Ken, wacha kutoa Big Daddy. Ken, nimekuona, wacha kutoa kwa live.
You have given somebody one minute. Umepea mtu one minute kunitusi, nikikuwa nimenyamaza huku, and you guys said nothing about it.
All right, so that's the past. Sasa Hana ako hapa. Hebu ongeeni.
Mbona mnashusha Big Daddy?
Auka, you are driving the conversation.
Okay.
Msishukishe Biggie na Berry.
Who is facilitating this conversation?
Mnamshusha kwa nini sasa?
Who is facilitating this conversation? Because we cannot have a uncivilized conversation.
Ah,
Kila mtu anaongea.
okay, let me drive this conversation, Samir. Umeulizwa nini mnaulizana na huyu Samir?
Ah, okay, aya, Hana atajibu hiyo swali. So, I'm talking on behalf of Hana. Hana
Oh, okay. I cannot talk on behalf of anybody.
Ah, we koma.
Then if Anna is not talking, then whoever is talking should talk to their
On of what? Kwani
On behalf of Ana,
boyfriend.
Hana ana mdomo?
kwani ana mdomo na akona akaunti yake?
Okay.
We tuachishe pia nyinyi. Ati on behalf. On behalf where?
On behalf of what?
Kwani tuko kotini?
Amesema haongei mpaka alipue pesa yake ya tiketi ya kwenda Amerika.
Okay, ni sawa basi, wewe utaongea na bwanako, usiongee na mimi.
Si ulipe pesa tiketi ya wenyewe, si ulipe.
Wewe nyoks, wewe nyamazisha mkundu, enda uongee na bwanako, nonsense.
Huyu Nyoksi alili umeshapeleka mkudu kwa anapenda kumweza kutoa mimba we umbwa.
Nenda huko kuongea.
Kutoa mimba huko Amerika, huko Dubai.
Eh. Huyu naye kinembe sugu anaongea nini huyo?
We malaya. Nani akujue malaya?
Ushaenda kuona pesa kwenda kumweza kutoa mimba.
Moraya Studio sasa ameenda huko sasa anataka kuniongelesha talking on behalf of nonsense.
Ushaenda huko, ushakutana na pesa kumweza kutoa mimba.
Wewe ramba na mkundu bana, utoka hapo.
Imtoe muue.
Ramba mtoto aendelee kupata mchuzi ya kukula. Na ujinga.
Malaya hii unabebeanga wanaume mimba alafu unazitoa ndio upate pesa.
Nonsense.
Umbwa.
Kama
Mjinga wa mwisho.
mimba ni yako, Jennifer.
Wewe ni yako, wewe ni yako, wewe mwenye unaongea hapo ni yako.
Umetoa ngapi ndio ulipo ukitoa zenye zinabaki change unaweka kwa mfuko.
Wewe ni yako, wewe Nyox. Ni yako.
Unaingilia su.
Unapungua mdomo hapo kubwa hivyo kama samaki. Wewe ramba ana mkundu utoke hapo. Nonsense.
Wewe mwanamume mzima unaongea maneno za takataka. Jiheshimu.
Acha na wewe, acha na wewe. Acha.
Respect yourself, respect even your age.
Jennifer, uko hapo unaingilia stori za wenyewe.
Ai?
Wewe, do you respect you are 32 years old? Do you respect yourself?
Wewe mwenyewe unaingilia stori za wenyewe, mbona unaongea wewe?
Wewe ungekuwa mtu kusema hauna adabu.
Si wache anaongea kwa na akaunti yake juu.
You
Si nimekushusha na akaunti yako ya
Do you respect your
think you can
kierere.
32 years of
bring me down?
Wewe si nimeshusha akaunti yako ya kierere.
age? Wewe ni mkubwa wangu.
Si nimeishusha.
You should respect your age before you respect my age. You are older than me.
We Nyox, nyamaza wewe Nyox.
Mzee uko na accent zito kama makaa.
Wewe nyote uko na kierere sana ndio maana umezeeka, hakuna mtu amekuoa.
You are older than me. Do you respect yourself? Ng'ombe hii.
Uko
Hakuna mwanaume
Nonsense.
na accent zito kama jikokoa.
anakutana bado uko na wrinkles kwa uso.
You are older than me.
Mapua uko na kilo 10.
Do you respect yourself with your 33 years old?
Kwenda huko. You think you can bring me down because of age?
Nonsense.
Hauna adabu. So mimi ni mzee kushinda babako.
Wewe hata ukuwe na age, si uko na mimba yangu ng'ombe hii, ukinipepea kinembe tu nilikufisha.
Mimba yako ya gani? Mimba ya nani? Ulipea nani mimba?
Eh?
Hebu move on.
Hiyo yenye uko nayo ni ya nani? Ni ya nani?
Ulipea nani mimba? Mimba sio yako.
Ni ya nani? Ni ya nani?
Mimba sio yako.
Eh, tuone ni ya nani?
Yes.
Si uzae mtoto tuone ni ya nani?
Nimekwambia mimba sio yako, sister.
Nonsense.
The pregnancy is not yours.
Okay, piga kinembe, chukua kinembe churu, rudisha chini, mimba ni yangu.
Wewe lea watoto wako unataka kulea, ukitaka mimba uko na msichana, kapatie msichana wako mimba.
You like it or not? You like it or not? Like it or not?
Wasichana wako.
You can like it or not.
Nimekwambia mimba sio yako, sister, sawa?
Wewe pigisha wewe you can rudisha
Kwenda huko, hakuwezi hata mtu hata hawezi reason na wewe.
you are just a evil human being.
You look like a child. Mtu hata hawezi reason na wewe.
You are just a evil human being.
You look like a child.
You can never get away with that. Not me.
Sasa uko bitter, unaumwa kwa nini?
You got pregnant with the wrong person.
Si move on.
You got pregnant with the wrong person.
Move on. Oh, Pepi, Pepi, ni unblock.
You got pregnant with the wrong person.
Pepi ni unblock.
Wewe piga tu mdomo, piga tu mdomo.
Sitarudia tena Pepi. Ni
Piga tu mdomo. You can make everybody you want to make happy right now, but you can never get to me, baby girl.
unblock Pepi. Hauna adabu. Na uko hapa una simu. Ni unblock Pepi.
You can never get to me.
Pepi.
You can make whatever you want to make, but we know the truth.
Pepi. Wewe mewe leo ujererie ngoma.
Wewe piga tu makelele yenye unataka kumake. At the end of the day, me I know what I know.
Wewe gifts nitatumiwa payuka, ukimaliza enda live mkanyonge.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa baby girl. Ni sawa, ni sawa.
Yes, move on.
Mimi sina shida. Piga tu makelele.
Mimba sio yako, and I repeat, the pregnancy is not yours.
Ni sawa, si umekata huna mimba. Kwanza sasa tunaongea mimba ya nani? Si ulisema huna mimba?
Nimekwambia sio yako yenye unashinda ukifuatilia.
Si umesema huna mimba, tunaongea mimba ya nani?
We don't want you. I don't want you. I have never wanted you. At least nilikula dona nika move on.
Okay, ni sawa, ni sawa.
Kwenda huko.
You have never wanted me, it's okay, but you are pregnant with me.
Move on. Na si uko na msichana, mbona usi move on?
Mimi nani amekwambia I have not moved on?
Mbona usi move on, Pepi?
I moved on long time ago, but
You moved on discussing me.
the pregnancy is mine.
Wewe ndio ulianza chai leo, nilikuwa nimekusahau actually.
I have to take care of my responsibility. Ni sawa wewe.
Oh, Aisha, Aisha. Oh, I'm gonna deal with you particularly. Unasemanga papeti, papeti.
Piga tu makelele bana. Make yourself happy.
I'm gonna deal with you particularly.
Make yourself happy. Do whatever you gotta do.
Stupid man.
Be childish.
Kwenda huko kanunue dera na bra.
Do whatever you gotta do. But what goes around comes around.
Kavae utulishe. Kwenda huko.
What goes around comes around.
Kwenda.
Make fun of me as
I make fun
Auka
Raza 15
of you.
ukachukua mic,
hours.
Nimesema nini? I don't want anything to do with you.
ukachukua mic, ukachukua mic.
Move on.
do whatever you gotta do, baby girl.
Move on. Bitter ex, move on. Hatukutaki jamani, tunamtaita.
Wewe niite tu hata ita tu. Do whatever you gotta do.
Tunamtaita jamani, tunaendekezwa.
Wewe sema chenye unataka kusema is okay.
Jamani, naendekezwa.
Mimi the only thing wacha nikwambie kwanza, nikitaka kuharibu hapa naweza haribu, but I don't want to say that.
Naendekezwa. Haribu, unadhani haribu kila kitu mwanamke, tumeshakuzoea.
I don't want to say that. I know what I and nobody will know what I know about you.
Haribu kila kitu, hata uweke nudes zenyewe mwanamke, sikuogopi.
Ah, mimi sio ndio nataka niweke.
Nimekwambia sikuogopi.
Mimi siwezi wawekea nudes. Wewe si wawekee wewe, siko nazo.
Mimi sikuogopi na hakuna kitu utaharibu. Pole sana mwanamke mwenzangu, nadekezwa, nadekezwa, muthuri ndũrĩka.
Mimi hakuna kitu yenye naweza kuwekea wewe. You are not I'm not even thinking about you. You will die just like a dog.
Move on.
The only thing I know that is you will die like a dog.
Na ndũngĩconoka cenjieni. Move on.
Lakini guys, tukiambiana ukweli, Samir, kidogo tu tukiambiana ukweli, you guys have taken Samir exactly where he wants to be. This is the conversation Samir wanted to have.
Hamwezi have na conversation na yeye.
No, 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 no.
Huyu ni mtoto
Tumefika exactly where he
Very proud, you are
ameshindwa
wanted to
very wrong.
hata na watoto
be and now he's okay.
You keep attacking me.
wake wenye wako 10 years.
I don't know what I ever did to you, very proud.
You cannot even have a conversation with
If you've
You are just so
very
noticed, Samir
biased in
stupid
ako, so
every
human being.
what's happening
decision and every utterance
Shinda kujibrag na
hapa hivi?
that you bring.
wanawake na hata choo una, hata una
Whenever, okay, kidogo tu,
I
adabu.
kidogo tu, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
never even wanted to have this conversation to start with. I never even wanted to have this conversation.
Kwenda huko. Umbwa.
To have This conversation?
Hold on. Let me tell you something, guys. Based on the history, Samir, whenever Hana akiondokea, he looks for a way into getting in, and right now he's there.
History of what?
Now they can talk. This is exactly what Samir wanted. Tumemweka yani ndani ya kwenye alikuwa anataka kukaa.
Who told you that this is what I wanted? How did you come to this conversation that this is what I wanted, Berbrak?
Ako ndani kabisa. This is exactly what Samir wanted.
This men, these are the same men who betray men. All the Brak you were here preaching about. Now here
Wewe
No, but you've mistreated, you've constantly
is another man, and now you are
wako alafu unaniambia
mistreated this
here
you are a man.
woman over and
treating me
Respect
Samir, she has
as if I'm the
goes both ways.
never come for you. You've kept going for her in a
enemy of the men. There is nothing
You keep on
negative.
I've done to prove
That's
begging me.
this. All I've done is try to
why I keep saying that you are wrong.
Baby, ni patience ya mwisho.
treat this woman with respect. And this woman, she has been here disrespecting me.
No, but Samir, if you look at the history, Samir, if you look at the history, do you know Hana hajakuja ka display mwanaume mwingine?
History of what? Which history? Which history are you looking at?
You've done that. You've displayed another woman.
Which history are you looking at?
She has not done that.
Which history are you looking at? For what? Do you know why I did what I did? There?
You did You did what?
Okay, why?
Do you know that this is the same evil woman who made me do whatever you think I did? Do you know that this
Oh, were you not the
But
is the same evil
ulionyeshana evidence?
what a
woman who came to kill
Were you
coincidence, Samir.
me and
How
not the same person
my wife?
come all of them keep doing that to you?
ulikuwa unakuja kunibembeleza?
Do you know that this is the same
Oh,
Okay, hold on, hold on,
woman who
unaniambia
hold on.
brought evil?
Nancy is very bad.
Okay, hold on, Samir.
Unapigia Nancy hadi ukatumiwa barua.
Samir.
Alikuwa anapigia Nancy, Nancy hakuwa na respond.
Okay, kidogo tu Hana, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Hadi akatumiwa barua na koti.
Samir, how come all of them? Nancy, Paris, Sabrina, all of them.
Alitumiwa barua na koti. Akaambiwa stop calling her.
Now Hannah, all of them. How comes? Only you? Why? All of them, because all of them, the same
Perry
What have they
cycle,
Prague.
said about me? What have they said about me?
same things.
Perry Prague.
Yes.
Alikuwa anashinda kupigia Nancy hadi akatumiwa barua na koti. Akaambiwa don't call her na nilionyeshana evidence. Alikuwa anashinda ndio
Oh my God.
He has done this to all of them.
maana anambembeleza hapa, ndio anajua ako na kesi.
How comes? What a coincidence, Samir. What a coincidence, brother.
Let me say this to you, Berry Prak. Berry Prak, if this
Yeah, what a coincidence, bro.
Perry Prague.
is your listening, Berry Prak, let me say this to you. If this is your listening, and if you think that this is how you're gonna be able to solve any case, then you are very wrong.
Yes.
Perry Prak, don't trust this man.
Because Hannah is very manipulative.
Perry Prak, don't trust this man.
Ni sawa, ni sawa. Hey, in fact, I knew that I already knew that men are the people that are going to give me up on
Ati Penny Black.
No, no, no one has issues with you, but Samir, how can it keep history keep repeating itself?
this. But let me say this. But let me say this. Let me say this.
That's my question.
Let me say this. You are trying to do all this.
Why is history repeating itself?
You are trying to do all of this. Let me say this. I'm going to shock you guys.
Yes.
You are going to try to do all this, to try to do all this.
Yeah, go ahead.
But let me tell you this, and I'm saying this straight to Hannah Penta. If she thinks that Nancy's going ever to be like her, that she's going to,
Penta, si anapenta. Benta, benta, be, sema ba, be, bi, bo, ba, be, benta, be, be, ba, be, be, benta.
wacha wewe mwenda wazimu, wewe kinyambisi, nyamazisha mdomo. If she's going to be like her, and she's ever going to betray me, she knows exactly who was the devil. Exactly who brought this on us. She knows exactly who incited this. She knows exactly who brought this wedge between us.
Nadai Hana Benta. I want my money. We,
And I can tell you, I swear to God, I swear to God, and any woman that I've ever dated, and anybody who knows me, in fact, including her, that if I was that man that she's claiming me to be, mbona alishika mimba yangu?
it's a woman.
Mbona hakuishika mimba ya Big Daddy?
Sina mimba yako, I'm not your woman. I'm not your woman, na sina mimba yako.
Eh? Mbona hakushika mimba ya Big Daddy? Ulichukua wapi mimba yangu?
Sina mimba yako na wewe si baby daddy wangu.
And the fact ulikuwa na mimba wakati ulishika. Kama ulitoa ni sawa, ni sawa ulitoa, but ulishika mimba yangu ulikuwa nayo, ulichukua wapi?
Mimba ya nani? Wewe, mi sina mimba yako. Ya nani? Ya nani? Mimba ya nani?
We have evidence. We have evidence.
Ya nani?
We are talking about evidence.
Evidence gani? Umefanya DNA?
I've shown evidence that you were pregnant up to 20 weeks pregnant.
Mimba ya nani?
Why?
Wewe, ati niko na mimba yako.
Wewe piga tu mdomo, ruka ruka na mdomo yako mkubwa.
Mimba yako gani? We, jiheshimu.
Ruka ruka na mdomo yako mkubwa. It's okay.
Itaruka kabisa na utaendelea kuona nikirukaruka.
It's one thing making noise.
Utaumwa hadi kwa makende.
It's one thing making noise.
Move on. Move on.
Maybe moving on, I've already moved on from you.
Kama ume move on, stop discussing your exes.
I don't need anything to do with you. There is nothing that has
Move on. If you are happy, as you know, we know you are not happy.
to do with you.
Na ndio tunajua unataka kulia, usijaribu kulia.
Wewe wacha nikwambie ni sawa, ni sawa, ni sawa. It is okay.
Usijaribu kulia hapa.
Mimi anyway.
Utuaibishe wewe. We, tunajua uko almost kulia.
Wacha nikwambie. This is fun. This is guys, this is fun and everything.
Kama uko happy, no, cheki sister.
But trust me guys, do not come to blame me later.
Kama uko happy na ume move on, wachana na maisha yake na mtu mwenye ako kwa rafiki
Come to blame me later on because this is going to catch up with this girl.
Unaita
yako.
This girl has done this to everybody.
Captain Samir, unaita Captain Samir sister.
Ni sawa.
Kwani utadu? Kwani si avae dera, si ni mwanamke? Yani
I'm not going to have fun with it. She enjoy.
Amekuwa dad.
Call me whatever names you want to call me. Big Daddy, take over.
nimekwambia cheki, move on.
Brak, join the choir. But at the end of the day, the
Move on. Move
truth Will never change.
on.
The truth will never change.
I don't care. Nimekwambia move on.
The truth will
Hebu move on.
Samir, Samir, sikiza.
never change. You guys can attack me left, right, and center.
Samir, Samir, sikia. Samir, sikia.
Na si uko na mtu, si move on.
The truth will never change.
Samir, sikiza. Mimi I've
Not done anything
On.
defended and you.
wrong.
But if when you're not calling yourself a meeting,
I have not done anything wrong on this one.
Mimi sio unataka mimba beba, hata unaweza beba
then you're wrong.
Mimi nimefanya makosa gani hapa?
mimba.
What have I done wrong?
Si ubebe mimba pia wewe.
Nimefanya makosa gani hapa, Big Daddy? What are you attacking me?
Na hii kama unataka mimba beba.
Makosa yako kwanza ni moja. Samir, mmemaliza kuargue nianze kuongea because hata mimi nimeacha kushout. I want to talk now. Let us have a concrete conversation like grown people.
Yeah. Let's just
Relationship yenyu. Mnakumbuka mara ya kwanza vitu zikilipuka? I was on both of your sides.
When you gave me advice, I took it. Yeah, I took it. You gave me advice and I took it.
Mimi sijai kwa like I've never taken anything personal against me, but Samir, kenye unafanya sometimes hata you need to admit. As much as una
Okay, what have I done on this topic?
shida yako utakaga hata kuacha ni si unipatie microphone for few minutes, you hear my point and then you will air yours too. The things that Anna said there, mazee, hata ukisikiza, they are alarming and devastating.
Guys,
Anna amesema kwanza, unakumbuka tukiwa na wewe kwa Roach, Anna alisemaje?
what did
Anna said something that she's a baby girl. She just need to sit down and look pretty. When you say that somebody is a baby girl needs to sit down and look pretty, it means bills are being paid 101%. Cannot, insurance, rent, food and etc. Leo Anna amesema kitu nao peke yake, to be precise, peke yake. Mi kwanza nilienda huko na Sudo cause alinipiga block ya mkundu after hii fallout ya pili,
Yeah, na nimekuwa unblock, Big Daddy.
only to find out that Samir ana nyumba na nini, the rest of the bills she's taking care of it. She's even talking to your parents. You know, somebody that you introduce, or rather somebody that you're giving access to talk to your parents, that is somebody that means something to you. But if it reaches a point that a woman does not even want to talk to those parents anymore, it means she's fed up. Guys, I'm not being sarcastic, I'm not being disrespectful, but when somebody hear this whole thing in a reasonable situation, Samir, on this mazee huwezi shinda. Unaona? Hii story yako ya ku bring left, right and center, it's acceptable, but you cannot be doing it on the faces of the people that you are willing to spend the rest of your life with. It's not acceptable. Especially when you're not standing up for somebody else. Unapata nguvu wapi ya kusema you are entertaining this one while the other one is not being entertained? While you're telling somebody not to work, to sit down, and she's still the one buying you an air ticket, when she's still the one sending you money abroad.
wise one. Yes, wise one.
I mean, it's huwezi kwa guys, you cannot be not providing and you're still having the energy to bring an extension to a relationship. That is an obvious question. Who does that? And I think Anna pia wewe nilikuambia, mnakumbuka mulinipiga mablock kwa nini kwa Roach when I was stating facts. And I told you, as much as you loved this man, but there's some mbaya, regardless of how far I've been standing with both of you na hizi mashenanigans zenyu. Hakuna mtu ako perfect kwa hii dunia. But some of you are overdoing the disrespect that we cannot even be able to contain it. Business yenyu imekuwa business yetu. Saizi wale wenye walikuwa wanasema ile story ya tunangoja wakosane, now that is where that we're bringing the calendars up, saying that these are the things that we talked about. When these things could have been avoided, when these things could have been solved back in the days with no kelele, with no chai, with no left, right and center vita. Hatungekuja hapa kupiga Captain Samir mawe. I mean, we are all grown people.
Big Daddy, you are talking too much. I don't know why you're talking too much for talking to Koro.
He does what he wants, we do all we want. To me.
Were you there?
Ulipoambia huyu msichana, listen, can you listen please?
Were you there when I was showing the receipt to Koro? Big Daddy, Big Daddy, Big Daddy, let me ask you a question.
Mimi nakuuliza tu swali moja. Can I ask you a question? Can I ask you a question, please?
You are the one who has spoken for almost 2 minutes. You have said that Anari kuja akasema eti I was paying honorary rent. When I was talking to Collins, I showed the receipts and how much money I've sent to Anapenta month to month. Were you there? Did you bother to come and ask me? Yeah, Hana amesema nilikuwa nalipa rent 75,000.
First of all, like I said, first of all, ukinisikiza, nilienda huko na Sudo, mlinipiga block ya mkundu, second fallout.
Did you come? Okay, mimi niliwekwa block kwa sababu sijakuwa huko for months. Did you come to me?
And then I said the next thing, nikasemaje Samir?
Did you come to me? No, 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 no.
Tukiwa kwa Roach, tukiwa kwa Roach, wewe siku hizi I changed the number.
Did you come to me? Wewe, did you come to me and ask? Because I had shown already the receipts.
I changed the number.
Watu wenye walikuwa kwa Koro waliona I showed the receipts month to month on how much money I was sending to this woman. I showed month to month. I showed conversation. Do I need to go through that again? Mnataka niuonyeshe tena? You are not there.
No, she was a woman.
Samir hata Hujanipatia time nimalize statement yangu.
No, you have been talking a lot.
Wacha Big Daddy.
Oh, I was saying sit down and look pretty, that I was not providing, sijui nilikuwa nalipa rent peke yake. You are saying as if it's facts.
I'm not saying as if it's listening to me. I said nilikuwa kwa Nabenta and those are the things that she was stating. But then again, in real sense, Samir, huwezi niambia aje, you cannot put a woman in a box while you're not giving her food. She will definitely go out to fetch for her own food.
So how did you come to the conclusion that I was not giving her food?
The conclusion was where she stated that she even paid for your air ticket back to America.
Where, how did you hear?
The conclusion came whereby she was even sending you $50 kununua chakula,
All those things, all those things. Wacha nikwambie wewe Big Daddy.
kukutumia $40 kulipa wifi. That is where conclusion ilicome.
Big Daddy, Big Daddy, listen to me, listen to me, Big Daddy.
Yes, I'm listening. I'll mute myself.
I explained all these things before huyo mwanamke akuje kuongea. I'd explained all these things. I said how this worked. Anybody who goes to Kenya, Big Daddy, I know you have not gone to Kenya anytime soon. When you go to Kenya, unaendanga na return ticket, unakatanga ticket ya kuenda na kuru. Kila mtu anaendaga Kenya. You hear me, Big Daddy? Fungua mic.
Ndio huyo, na ndio huyo ulimiss.
I'm listening. I'm listening. Keep on.
Wacha tuongee.
Keep on.
Me I'm trying to wewe nyamaza, nyamaza wewe, ana nyamaza.
Big Daddy, ndio huyo alimiss, hakutravel.
Wacha niongee na Big Daddy. Mimi naongea na Big Daddy.
Wewe, acha niambiane ukweli.
Wacha niongee na Big Daddy wewe mwanamke, nyamazisha mkundu.
Ulimiss hiyo ndege huku travel. You did not nyamazisha pia Makende.
Nyamazisha na mkundu. We will get there.
Hauku travel.
We will get why you mad?
You did not travel the same day. You missed your ticket.
Wachana na wewe. Wacha niongee na Big Daddy. Si wacha niongee na Big Daddy.
You missed your ticket. Na nikaweka hadi online.
Ni sawa. Let me talk to Big Daddy.
You missed your ticket.
Let me talk to Big Daddy. Let me talk to Big Daddy.
Kanyana hapa na mimi ndo nilikulipia tiketi ya kurudi.
Can I talk to Big Daddy? Big Daddy, can I talk to you? You raised this question.
Mimi ndo nilikulipia tiketi ya kurudi.
Yes, I'm listening. I'm listening.
Big Daddy, can I talk to you?
Now malize kuargue tuendelee na conversation.
Nikakutumia hata pesa ya wifi. Umbo.
Can I talk to Big Daddy? Big Daddy, I'd explained this before and as I showed my receipts. Big Daddy, this is what happened. Mimi nikitoka US, nilikuwa nimepurchase ticket of back and fro. Unaona? I had a ticket ya Big Daddy, fungua mic. I want to have this discussion tukiwa tunaongeleshana man to man.
We are listening. We are listening, Samir. Continue.
Ah, nataka niongee mtu tukijibishana. So, mimi wakati nimefika Kenya nilikuwa na ticket ya kurudi na kwenda.
Endelea.
So wakati nilifika, tiketi yangu ilikuwa ya kurudi ilikuwa ya I think 1 a.m.
Two and four.
So sisi tulikuwa tunafikiria ilikuwa 1 a.m. on Saturday or on Sunday, but ilikuwa sijui something like there was a confusion anyway. I did not go. Hata sikufikiria hata kubeba mizigo niende. Then I missed the ticket. So venye nimemiss ticket, mimi I was chilled because
You missed the flight. You can't miss the ticket. The flight.
it missed a year of flight, yeah.
Yeah.
So I was mimi sikuwa na wasiwasi. I was like, you know what, this what it is. Kwanza mimi ndio niligundua by then nilikuwa nimeenda kunyolewa kinyozi na driver, then nikagundua that I had missed the flight because it was supposed to be, nilikuwa tunafikiria it is the third night, but it was the previous. Nikapigia nikamwambia, ai, unajua nilikuwa nafaa kuingia airport jana, nini nini nini. Oh, akasema, oh, kuna nafaa kuingia huko. So then because mimi unajua nilikuwa I'd already planned all my money to end that night, so nilikuwa nafaa nimwachie yeye, nilikuwa nafaa kumove, so nilikuwa nimewapea do sao kila mtu, like I was had no money on myself because nilikuwa nafaa ni I was leaving. Unaona venye mtu unajua you are leaving tonight, so unaachia kila mtu do yake, unaona ukiendanga.
Ndio.
So wakati niligundua ni hivyo, so nikasema we, I panic,
Ndio.
Hakuna pesa ulituachia Samir.
nikajifanya wacha ni can I speak?
Ongea ukweli.
Can I speak?
Hakuna pesa uliacha.
Can I speak?
Ana wacha malize you.
Can I speak? Then you can talk. So when
Endelea, endelea.
that happened, hey, nikajifanya nimepanic, nikasema we, hii itakuaje? Hey, hii ni ngumu. Nikasema we, I don't know what I'm going to do, sijui nini itakuaje? I don't have any money. Nikajifanya tu sina do. But tukiwa na Paris,
Siku na do.
Ngoja.
wacha niongee nimalize.
Samir, ulijifanya hauna do ama hukuwa na do?
Tukiwa na Paris,
Kujifanya
no, at that moment, of course, at that moment sikuwa na do yoyote because pesa zote nilikuwa already I'd already given it out to everybody on what everybody was supposed to get.
Okay.
So like nilikuwa nime give up all the money, nilikuwa nimetumia ingine brother yangu nini, so like I didn't have any money to give around. Nilikuwa najua I was leaving that night, unaona? So mimi nikajua hapa I need to do something. So tukiwa na Paris kwa balcony tukikunywa pombe, nikafikiria haraka, nikasema, oh, You know what, I don't have to wait, because nilikuwa nataka kuuza shares, lakini nikasema I don't have to wait until whatever, I can call and make the share order over the phone. So nikapiganga simu tukiwa kwa Parkon, mimi na Paris. Nikapiga simu, I made an order for shares to be sold worth 800K. Unaona?
Shares.
Shares, yeah, that I own in a company. So nikauza 800,000 worth of shares. But sikukuja niambia anaiti hata Paris sikumwambia nimeusha 800 worth, nilimwambia ni 500 500K. Unaona? But hiyo ilikuwa, unajua hiyo it's on a, I think it was on a Friday or something, and it Friday or Monday, but it will take like 5 days, 3 to 5 days ndio pesa ingie kwa benki yako. You know how that process works in America. So nikamake hiyo nini, wakafinalize, wakanitumia how much money I would get, but I was not willing to share. So venye kwa sababu sikuwa na do, mimi I wanted to know like the kind of women I'm dealing with, because immediately Hana aligundua sina do na nimepaki, the attitude changed.
Ndio.
Alianza kubehave differently. She became a different person in the house. Okay, hivyo ni sawa, mimi nikanyamazia, I prayed along, but nilikuwa najua do inakam. So because I didn't want to be a useless man, I talked to my friend, nikamuongelesha na Kikisii on messages, nikamwambia nataka unitumie do, lakini usinitumie kwa namba yangu, nitakuambia namba alafu utume kwa hiyo namba, nataka nione how these things goes. Nikapiganga rafiki yangu nikamwambia, "Hey bro, ni hapo brother yangu anaitwa, best yangu anaitwa," akanitumianga 15K kwa namba ya Paris. At that time me na huyo Hana, we were suspecting that Paris alikuwa na tumia do mtu mwingine mwenye hakuwa between us. Unaona?
Ndio.
Kafika kitu kama saa 7, nikienda kuchukua simu napata do imeenda na messages zimefutwa, imeenda wapi? Unaona? Oh, so mimi nikamconfront, nikamuuliza do yenye ilikuwa hapa umeenda wapi? To sio nimetumia sister yangu. Nikasema kama umetumia sister yako, Hana akamwambia hebu statement tuone yeye ndio umetumia. Unaona? Akakataa kutuma. Nikasema because you have denied to say so, you have proved what I believe that ulikuwa unatumia hizo do mwanamume mwingine, you gotta leave. Nikamwambia atoke kwa nyumba. So tukamfukuzanga hiyo usiku akaendanga. Unaona? So even I was like I need to go. So Hana akaanza kuchangamka akaniambia eti oh, wacha nikulipie ticket whatever. Nikamwambia there's no rush. So I know there's money is coming, nitalipa baadaye. Akaniambia wacha nikulipie saa hii tu. Wacha tu nikulipie sijui nini nini. Umesema umetoa wapi do na ulisema uko na do? Ati hapana, sijui kulikuwa na do fulani. Akaenda kulipa, sijui ikakuwa ni less, asikuwa zinatosha. Nikamwambia don't worry about it. Inaingia, najua do inaingia, nitalipa. Akafika penye alifika out, kesho yake napata ananiambia eti do zilitolewa. Oh, nikapata ehe, so nikamuulizia do zimetolewa aje na ulisema you didn't have enough.
Ndio.
Hiyo airline tukaanza kupigia airline, wanatuambia eti oh, sijui tulitoa do but sijui kuna yenye haiku imelipwa, sijui nini nini, ikakuwa tena ni makesi eti oh, sijui kuna kiti ama nini iko imelipwa. Nikamwambia nini hiyo kulipwa, tukamwambia basi turudishie do kama kuna whatever was not enough, turudishie do, tutalipa tu baadaye when the money is there. Eventually unajua watu wa airport wana they figure out, wakasema ni sawa, we will give you discount sijui whatever, tuache hiyo ticket huko. Alikuwa ameanza kuona nimekuwa mzigo, so alikuwa ameona ah, una do, you don't need to stay here, you need to go. Okay, alikuwa na mimi nilikuwa najua kuna do ina come, I wanted to stay longer. So mimi nikasema ah, mimi hata nilikuwa namwambia si lazima nirudi, naweza rudi hata next month the 15th, because I knew there was money coming, so I knew I can extend and have fun. Yeye alikuwa anataka nitoe faster faster, so nikamwambia, akainsist akasema oh, wacha tu hiyo ichukuliwe ilipwe. So nikasema ni sawa, kama umesema ni sawa ilipwe ni sawa. Nikasema I have nothing to do with it, but kama umesema ilipwe ni sawa. So hao wakachukua hizo, wakachukua do kutoka kwa akaunti yake ikaenda. Then it took hiyo do hata ikuingia because alikuwa amebook the immediate flight.
Ai, ai.
Alikuwa ame
Yaani mmesema tukae hapa tupangwe na huu Mkisii. Ah,
Ngoja kidogo, ngoja niseme we one manami, wacha nimalize. Wacha nimalize.
ah, nimechoka.
Alikuwa amebook almost the following flight. So I think the next flight ilikuwa like 3 days.
After yenye nilikuwa nimemiss. So venye hiyo pesa inaenda,
Nimechoka.
ilikuwa I think on the 30th. Mute kidogo wewe kwa manami niongee. Ilikuwa like the 30th. Na pesa yangu ilikuwa inaingia like I think the first. So venye nimetoka Kenya, nimeenda. Mimi natoka Kenya sina do kwa sababu already do yangu iko imeingia. Unaona?
Yeah.
So venye siku imeingia nikaendanga. Nikifika France, mimi napendanga nikitravel I can need to have luxury. Like nataka nikuwe na wifi, I can communicate with the people. So akaniulizanga, "Babe, uko na pesa ya wifi nini?" Nikamwambia mimi sina do.
Ah, we. Ah, ni hivyo.
Akanitumianga do.
Ni hivyo.
Wacha niongee nimalize one manami.
Sasa ni kama unatupea life history.
Let me speak.
Thank you, baby.
Ah,
Let me speak.
too much nonsense.
Wacha niongee nimalize one manami.
Ah,
I'm just winding up. Stop.
kwani tunasoma eulogy, karibu tusomee maisha yako yote.
Stop. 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 Stop, man. I need to finish this. So wakati tumemaliza hivyo,
Ah, ah, we tuachishe. Na
wakati tumemaliza hivyo,
tumechoka Samir, ni hivyo.
wacha niseme before even hata nifike US nilikuwa already so do zangu zilikuwa nimefikia. Then I send her na penta 730 something dollars. I can show you guys. Before hata nifike US, I sent her 730 something. I can't remember the exact amount. 700 and something. Before hata nifike US na nitumie hiyo yenye anawaambia sijui alinitumia kwa PayPal. I sent her that money, send her that money to show her that, you know what, it's okay, I appreciate what you were trying to help me, but I'm good now. And in the same month, I sent her another 600 to 7.